Habari ya asubuhi. Kuna vitu ambavyo vinaitwa laana za ukoo. Laana za ukoo ni vitu vibaya ambavyo vimetendeka kwa your grandparents, wazazi wako wa kitambo. Vitu vibaya vinatendeka kwa boma yenu, vitu vibaya vimetendeka kwa kijiji chenu, vitu vibaya in your village, vitu vibaya ambavyo vilitendeka kitambo vinaendelea kutendeka kwa kizazi hadi kizazi. So inaweza kuwa tuseme katika boma lenu mambo ambayo yalitendeka kwa grandfather sasa yanatendeka kwa baba na yametendeka kwako, na unaona kwamba ni mambo mabaya, ni mambo yanayoumiza, ni mambo yanayohangaisha maisha ya watu, yanaitwa laana za ukoo. Mambo ambayo yalitendeka kwao kwa vizazi vya nyuma na ikatendeka vinavyofuatana mpaka imekufikia, nayo mambo ni mazuri, zinaitwa baraka za ukoo. Una inherit baraka za ukoo ama unarithi baraka za ukoo ama unarithi laana za ukoo. Sasa nataka kuwafundisha namna ya kuvunja laana za ukoo. Wale ambao tumeokoka, kuna mabishi yameanza. Kuna wale wanasema hakuna laana za ukoo, hakuna kitu kama laana. Lakini wacha niwaambie, nimekufafanulia, laana za ukoo ziko. Mambo ambayo yalitendeka kwa mababu yametendeka kwa wale wengine, na sasa yanatendeka kwako, ingawa umeokoka, uko ndani ya Kristo, lakini unayaona yanatendeka, zinaitwa laana za ukoo. Kama ni mabaya, kama ni mazuri, zinaitwa baraka za ukoo. Na wacha niwaambie, msikuwe wapumbavu wakosa kuelewa maandiko. Maandiko inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Haimaanishi laini hiyo, kwa sababu hiyo ni mambo ya destination, msimamo wa Mungu wa kuhukumu mwanadamu aondoke dunia na aondoke maishani milele, ukabadilishwa. Ukiwa ndani ya Kristo una change destination. Inaongea kuhusu habari za kuokoka. Kuokoka kuna three dimension, kuna njia tatu za kuokoka. Ya kwanza tunaita instant salvation, wokovu wa saa hiyo hiyo. Ya pili continuous salvation, wokovu wa kuendelea. Ya tatu last salvation, wokovu wa mwisho. Yaani wokovu wa rohoni, wokovu wa nafsi na wokovu wa mwilini. Spiritual salvation, your spirit getting saved, your soul, your body. Mwanadamu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili. So maandiko inaposema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya, inaongea habari za mtu ambaye amempokea Yesu saa hiyo na akamfanya kama Bwana na Mwokozi. Sasa destination yako ya kwenda jehanamu imeondolewa. Sasa mambo yako yamewekwa upya. Lakini hata ukipimwa saa hiyo DNA yako bado inatoa ya babu yako, hata kama alikuwa ni mwizi, alikuwa ni muuaji, alikuwa ni mshirikina, alikuwa ni mchawi, DNA ni moja. Au alikufa hajaokoka ama hakuokoka, DNA ni moja. Chembe chembe chile ukipimwa inapatikana bado ni damu ya, na wale watu ndio watu wako. Wokovu haukuondoi kwa ukoo wa laini ya watu wako, haukuondoi. Wokovu unabadilisha destination yako, mahali unaenda, kwa sababu umemwamini Kristo. Sasa unabadilishwa mahali unaenda, destination. Lakini boma ni lile lile, unakaa boma lile, haubebi vitu vyako na kuondoka kwa boma, haubebi mizigo na kutoka kwa watu wako. Hiyo hiyo Biblia inasema usikatishe pamoja na uhusiano wako na watu wa damu. Mnanielewa? Sasa kuna njia za kudili, kuna baraka za ukoo na kuna laana za ukoo. Unaweza kuwa umeokoka ndani ya Kristo, lakini baraka za ukoo zinakufuata. Umeokoka ndani ya Kristo, lakini laana za ukoo zinakufuata. Iwapo unaweza kusoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kuanzia 15 kwenda huku, utapata vitu ambavyo vinaendelea vibaya. Ukiviona vinaendelea kwa maisha yako na viliendelea kwa babu yako, vikaendelea kwa boma lenu, vikaendelea kwa kijiji chenu, na vinaendelea vizazi hata vizazi mpaka vimekufikia. Inaitwa laana za ukoo. Kama ni baraka, ni baraka za ukoo. Kama ni mambo mazuri. Sasa namna nyepesi ya kuvunja.
Mungu ako na maswali, ako na majibu 1000 kwa swali moja. Anaweza akatatua tatizo moja kwa njia tofauti. Anaweza akajibu swali moja na majibu 1000. Usitegemee Mungu kwamba kama atajibu hili lazima atafanya hivi. Hakuna mtu anamjua. Sasa moja yapo ya kutumia vitu ambavyo Mungu ametupa kutoka Genesis 1:29, vitu ambavyo Mungu ametupa viwe msaada kwetu na viwe vya baraka. Bitter kola. Tafuta maji kwa glasi, maji ya mvua, au tafuta maji ya nazi, au tafuta maji masafi tu ya kunwa, maji ya mvua yaliyotegwa kulingana na sheria, au maji ya nazi yanayotokana na tunda la nazi, yawe masafi, ya chunge, yakuwe mazuri masafi, alafu au maji yanayotokana na mfereji, yani maji masafi yaliyo tayari kunywewa, maji fresh. Weka kwa bakuli kama hii, ama weka kwa glass. Tafuta bitter kola moja. Bitter kola inafanana hivi. Wale ambao hamjui bitter kola, msichanganyikiwe mkachukua kola nut. Kuna tofauti ya kola nut na kuna tofauti ya bitter kola. Hii ndiyo bitter kola. Chukua bitter kola kama ni mbichi, uweke ndani ya maji hayo. Lakini kama imekauka, toa hiyo ngozi ibaki hivi, alafu weke ndani ya maji hayo. Jambo hili ni vizuri ulifanye usiku wa manane kuanzia saa 6. Ikifika tu anza kufanya jambo hili. Ufanye kuanzia saa 6. Ukimaliza kuweka, shika kwa mkono, uanze kuharibu. Anza kuharibu, anza kung'oa, anza kuharibu, anza kuharibu na kung'oa vitu ambavyo vimepandwa maishani mwako ambavyo si vizuri. Mambo ambayo unapitia mabaya katika maisha yako na huyapendi. Vitu ambavyo unapitia katika kazi ya mikono yako na huipendi. Mambo ambayo unapitia katika jamii na hupendi. Unapitia katika familia na hupendi. Unapitia vilifanyika kwa baba yako na huvipendi. Mapanda ambayo hujapandwa baba yako na yanamea kwako, yang'oe. Miamba ambayo imewekwa kwako ambayo inaenda vibaya, iwe ni kazi ya mikono yako, unaangalia ile mambo unapitia, una sensi kwamba hii ni mambo umeridi, yamefanyika hivi kwa wazazi, sasa yamefikia mimi, yakatae. Ukimaliza maombi ya moyo wako utaharibu. Kinywa chako kimebeba uzima na baraka. Weka kando, tulia. Ikifika alfajiri siku hiyo hiyo, saa ngapi? Saa 11 alfajiri, chukua tena hiyo glasi ya maji hayo au bakuli kama hii, anza kuombea mambo mazuri. Ita mambo mazuri, goodness, mambo mema unayotaka kuyaona. Ita kibali ambayo unataka kuiona kila maeneo. Ita baraka ambazo unataka kuziona kwa maisha yako, kwa maisha ya watoto wako, kwa kazi ya mikono yako. Kama ni mtumishi wa Mungu, kwa huduma unayoifanya. Kama ni uimbaji, uimbaji. Kama ni kufundisha, uombe Mungu baraka ambazo unataka kuziona kwa maongeo ya kinywa chako, yalete baraka na yalete uzima, yalete afya na mafanikio katika maisha ya wale wanaokusikiliza. Omba Mungu saa hiyo, ita baraka, ita kibali, ita mema unayotaka kuyaona kipindi cha miaka miezi hii minne iliyosalia mwaka huu. Unaenda kuona nini? Mungu akujalie, Bwana akuepushe na mitego yote mibaya, akuepushe na mipango mibaya na akupatie mambo mema. Sawa sawa. Ukimaliza utachukua hiyo bitter kola uiondoe. Ukishaondoa bitter kola, nenda kaitupe. Shatupa bitter kola, rudi ukachukue maji yale, utaosha kwa kichwa chako yale maji. Utanawa kwa kichwa, sio uso, kichwa. Uwe mwanamke, uwe mwanaume. Sijui vile utafanya wale mlio na nywele za kuunganisha, umaridadi wa vichwa, mimi sijui. Ile kitu nimekuambia tu ni kwamba utachukua maji yale uoshe nayo nywele.
Zikiharibika, mimi sitaki kujua. Uzuri wa ndani utatokea. Mungu atakubadilisha mambo. Kuna wale wanasema damu ya Yesu imetosha. Ukiona damu ya Yesu imetosha, haufai kufanya kitu kama hili, naomba usinitukane. Kuna mtu hapa kama wewe tu ambaye anajua hii ni njia ingine ya kutumia vitu vya asili kuondoa haya matatizo ndani tu ya Kristo. Mimi ninayokufundisha na muamini Mungu huyo ndani ya Kristo, na very soon niko na mikutano na hubiri, na sihubiri vitu hivi, na hubiri neno la Mungu, na hubiri jina la Yesu. Lakini maarifa na kupatia kiupana kwamba kwa jibu moja, swali moja, Mungu anaweza kupa majibu tofauti tofauti. Wengi wanaopitia mambo haya ya laana za ukoo wana claim kwamba wameokoka, wamejazwa Roho, wanaendelea vizuri. Na hata wengine ni wahubiri, wengine ni mabishop, wengine ni maaposto wakubwa, lakini hizi vitu ziko na wao. Naamani alikuwa mtu mkubwa sana, lakini alikuwa na ukoma uliondolewa kwa kujitumbukiza kwa maji mara saba, mto mchafu sana wakati huo unaitwa Yordani. Kaambiwa na nabii tu, nenda akajitumbukize, akanyenyekea tu, lakini akarudi amepona. Japo kuwa alikuwa na kibali, mtu mkubwa mwenye mwanajeshi, Mungu alimtumia kuleta ushindi katika watu wa Syria. Lakini alikuwa na tatizo ambalo lilikuwa ni shida, alikuwa ni laana za ukoo, lakini lilikuwa ni tatizo la shida sugu katika maisha yake. Kunyenyekea mtu wa Mungu kutakusaidia kutatua mambo. Asante na Bwana Mungu akubariki. Utakapofanya hivyo, fanikiwa, barikiwa, upate kibali. Asante.